Mimi nachukua fursa hii kupongeza benki ya NMB. Benki ya NMB imetukusanyisha leo sisi wote hapa, serikali pamoja na wadau na walimu, na kikubwa wanazindua product. Wanazindua product mahususi kwa ajili ya walimu, ambapo wataweza kuwa wanawapa mikopo kwa ajili ya kupata fursa mbalimbali. Mikopo ya kujiendeleza kielimu, mikopo ya biashara, ambalo ni jambo jema. Benki kama taasisi nyingine ya benki ni taasisi ya kibiashara, lakini pia inatoa huduma kwa jamii kuweza kupata wateja mbalimbali. Kwa hiyo wao kubuni product hii ambayo kwao ni biashara, lakini pia inaenda kuwanufaisha hususan kundi hili maalum la walimu. Kwa kweli kama serikali tunawapongeza na tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunawahamasisha walimu kuweza kujitokeza kupata fursa hii. Kwa hiyo mimi kwa hapo nawapongeza kwa sababu walimu ni kundi maalum, ni kundi ambalo kwa kweli ni special. Sisi wote tumetokana na walimu kuweza kutufundisha, lakini kwa sababu benki imekuja na product ya kuwafanya wao wasiishie tu kuwa walimu baadaye wakati wana retire hawana chochote cha kujikwamua kiuchumi, basi ni vizuri siku kama hii ya leo ambapo NMB wanaenda kutoa hii warsha, basi ni kama nilivyowasihi kule ndani waweze kuelewa kwa makini, waweze kuuliza maswali na kudadavua, ili fursa hii isije ikawa tu ni burden au mzigo kwao, kwa sababu mkopo una riba na unakopa ili uweze kulipa. Kwa hiyo wapate elimu ili wajue hata wanapotaka kukopa wanakopa kwa ajili ya nini. Kama ni biashara, kama ni kilimo, kama ni kujiendeleza kiuchumi, wajue ile riba, wafanye mahesabu yake. Kwa hiyo leo wako takriban walimu 150 ambao wanawakilisha wilaya zote za mkoa wa Tanga. Basi kama nilivyowasihi pia waweze kuuliza maswali ambayo yataweza kuwa na manufaa kwa walimu wengine wote. Na mimi nimesisitiza hii elimu waipate na waweze kujua wanaingia au wanaingia kwenye mkataba na kitu gani. Kwa sababu mtu ukisema unamvutia na kukopesha, lakini anatakiwa ajue mimi ninakopa, riba yake ni kiasi gani, natakiwa niirudishe baada ya muda gani. Kama ulivyonisikia nimewaambia, wao watakuwa wanawakilisha watu wengine. Na kwa sababu mnafahamu pia kuna room for negotiation. Ndio maana nimewaambia waweze kuuliza pia maswali kwa NMB kwamba namna gani inaweza ikawa bora zaidi hata ile riba ikawa nafuu, ili sasa ule mkopo usiwe mzigo. NMB ni taasisi ambayo inafahamika. Kwa hiyo walimu na watu wengine wanaotaka kuchukua mikopo basi wahakikishe kwamba sio tu wanakimbilia mikopo, basi wakimbilie mikopo kwenye taasisi ambazo zinafahamika kijamii na hawataweza kutapeliwa.
Lakini cha pili, tuna huduma mpya kabisa kwa ajili ya walimu hawa ambayo itamwezesha mwalimu kuweza kujiendeleza kitaaluma, na huduma hii tunaiita huduma ya mkopo wa elimu. Baada ya kufahamu matarajio ya mwalimu, mara zote amekuwa akitamani kujiendeleza kielimu kutoka pale alipo kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kwa huduma ya mkopo wa elimu tumeona kwamba utamsaidia au utawasaidia walimu kuweza kujiongeza kitaaluma kwa kupata mkopo na kulipia gharama mbalimbali ambazo zitamhitaji katika safari yake ya kujiendeleza kitaaluma. Na mkopo huu unaenda kuanzia kiwango cha chini cha shilingi 200,000 mpaka shilingi milioni 10 na kwa gharama nafuu kabisa ya 10%. Lakini pia vile vile kwenye mkopo wa elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, utaweza kumwezesha mwalimu kuweza kutatua changamoto zinazojitokeza za ada kwa watoto pamoja na wategemezi wengine ambao walimu hawa wakati mwingi huwa wanakuwa wanawalea. Lakini huduma zingine ambazo tumekuja nazo kwa ajili ya mwalimu katika kifurushi hichi cha Mwalimu Special ni pamoja na mikopo ya kilimo, na tunafahamu kwamba walimu hawa wanajihusisha na shughuli mbalimbali za kilimo kuweza kujipatia kipato mbadala. Kwa hiyo tumekuja na huduma za kilimo, lakini pia vilevile tuna huduma za mikopo ya wafanyabiashara wa chini, na tumeweza kuangalia masharti mbalimbali ambayo yamekuwa ni changamoto kwa wakopaji wa maeneo haya na kuweza kuboresha. Lakini kingine kikubwa Tumekuja nacho katika Mwalimu Special ni mkopo wa huduma, mkopo wa vyombo vya moto zikiwemo bodaboda au bajaji, na kama unavyoona hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa mbele tuna display ya pikipiki ambazo mwalimu anaweza kujichukulia kwa kupitia mkopo kwa masharti nafuu kabisa. Na moja ya masharti ambayo tumeweza kuyaboresha katika eneo hili ni kulipia kile kiasi cha mwanzo tunaita down payment, ambayo kwa mteja mwingine anatakiwa ili aweze kupata bodaboda au bajaji lazima alipe kiasi cha 20% down payment. Kwa hiyo kwa mwalimu tumeweza kukiondoa, na kwa mantiki hiyo mwalimu atakopa mpaka 100%, hatahitajika kuweka kiwango chochote ili aweze kupata mkopo.
Naitwa Mwalimu Aloisia Kesi, niko nafundisha shule ya msingi Mbeza Mazoezi ambayo iko katika halmashauri ya mji Korogwe. Kama walimu ninaona kwamba kuna manufaa makubwa, hasa elimu iliyokuwa inatolewa ya ujasiriamali, kwamba mwalimu unaweza ukawa unafanya kazi lakini bado ukajisimamia katika swala zima la ujasiriamali, nikimaanisha kuongeza kipato. Lakini pia elimu tuliyoipata kutoka benki ya NMB imetusaidia sana, hasa pale walipotuelimisha kuhusu mjasiriamali na mfanyabiashara. Before tulikuwa tunajua kwamba mjasiriamali ni mfanyabiashara mdogo, lakini mfanyabiashara basi tunazungumzia wale wafanyabiashara wakubwa. Lakini leo tumeweza kujua kwamba mjasiriamali ni nani. Ni mtu anaweza kutafuta fursa na anayeweza kuitumia ile fursa aliyoitafuta kwa ajili sasa ya kujipatia kipato zaidi. Kwa lugha nyingine, mtu yoyote anaweza akawa mjasiriamali na pia anaweza akawa mfanyabiashara. Kwa hiyo imetusaidia sana kwetu sisi walimu kujifunza, na ninahisi itatusaidia pia kupunguza ukali wa maisha kama walimu.
Naitwa Mwalimu Edward Katisho, ni msimamizi wa kituo cha elimu ambayo ni mwalimu mkuu wa shule ya Kijungumoto. Kwanza kwa upande mfano wa biashara hii itatusaidia walimu kwa sababu kama unavyojua walimu wao kwanza wanauelewa mkubwa. Walimu ni watu ambao wanauelewa mkubwa sana. Kwa hiyo kama fursa hii ya kibiashara tumeelezwa na benki, wametufundisha, kwa maana ya kuwa sasa tutaweza kwenda kuelezea au kupata fursa ya kuelezea namna gani ya kuweza kuanzisha biashara. Yaani waanzishe wao wajasiriamali, wathubutu, wasiogope kuona kwamba labda naweza nikachukua fedha kiasi hiki, labda mkopo kiasi hiki, nikashindwa kwenda kuanzisha. Wathubutu, walimu wathubutu, wachukue mkopo na lakini vile vile wasikilize maelekezo ya wahudumu wa NMB kuhusiana na hiyo mikopo ambao wanapewa, na itatusaidia sana kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.